No, sikuachilii mpaka unisamee.
What?
Mpaka unisamee.
Eh. Boss.
Sikuachilii mpaka.
Bana fishi, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo. And for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kama kawaida niko na director wangu wa power na hakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Anajulikana kama Repi Paul, anafanya kazi ya kuwaletea picha za moja kwa moja ambazo ni Director, mbona smile bro? Jamaa kita director nasikia vizuri. Sasa najua bro. Eh? Ati umeanza kufanya nini ndugu yangu? Atafanya nini?
Nasikia vizuri sana bana.
Nasikia vizuri sana. Anyway guys, unajua lazima tupige gumzo kidogo pale bana. Mwenyezi Mungu kama ametufungulia njia. So ladies and gentlemen, bado niko kwenye field kufanya ile kazi moja pale, tujue mambo yatakwaje. Kama kawaida, ladies and gentlemen, nawaambia ya kwamba be sure to subscribe because vitu ambavyo tunaenda kufanya hapo hivi ni vitu ambavyo zinaelimisha jamii, zinaleta vitu ambavyo vinatendeka pale chini ya ground, lakini tunavileta moja kwa moja, tunajua mambo yanakwaje. Ukiangalia pale upande mwingine pale unaona yule mwanadada anaitwa Mary ako na RK, sijui wamepatana kupiga gumzo, waone wasameane ama itakuwaje. Nataka nipige nao gumzo pale kidogo nione mambo yatakuwaje. Mary alinipigia simu pale awali akaniambia kwamba jamani, mpenzi mtazamaji, atapatana na yule bwanake, sijui ni ex wake ama ni bwanake, tujue mambo yatakuwaje. Nasikia RK amekuja na zile hela zake, mpenzi mtazamaji, sijui itakuwaje. Director, hebu kati simu, wacha kuongea na simu tukifanya shughuli bro, sawa sawa. Nataka uniletee kichwa ya RK. Niliona kwa comment section wanadada wengi wanasema ya kwamba huyu jamani handsome, sijui nywele ya muhindi ndio inawakunywa bana, au inakuwaje? Wajaniona hadi saa hii. Hebu tufike huko tusikie mambo yatakuwaje. Hey, saseni. Mary, umetoka hospitali? Ukoaje?
Kwa poa.
Uko poa?
Mm.
Lakini umenona nona tangu ufike Kenya kama Saudi, kwani wako wanakulisha vizuri?
Chakula ya nyumbani ni mzuri.
Long time lakini nisikie ulienda ukaongezewa maji.
Iliongezewa tu stress, unajua ni nyingi.
What was the cause?
Wanaume tu.
Wanaume, kwani kuna wangapi na wewe?
Mmoja tu namweka kwa kategoria wengi.
Guys, unajua sasa hivi tunaweza sema ya kwamba Mary unaweza pata ya kwamba ame move on. Before tufanye hivyo, jamani mpenzi mtazamaji, ningependa kupitia simu yake moja kwa moja au nitawapitia siku nyingine pale bana. Nataka nipitie simu ya Mary nione kama ana cheat kwenye usijaribu kudelete. Before tuendelee, unajua tunaweza sema RK peke yake ndiyo mtu ambaye ana cheat kwenye mapenzi, ila haya tuwa sanitize. Tuwa sanitize bro. Amesema si leo. Anyway, tuendelee na shughuli yetu ya. Eh? Au unakuja na mama brother. So ladies and gentlemen, kuna wale watu wanaweza sema ya kwamba unajua Mary ametoka Saudi Arabia pale, hatukumsanitize tukiwa pale inaitwaje? Airport. So nataka nipitie airport vile ambavyo director anasema. Nataka nipitie simu yako kwanza nijue kama ni RK peke yake ako na shida ama pia wewe uko na shida. Tukipata kuna shida, jamani mpenzi mtazamaji, tutafanya vipi? Wasameane. Sawa.
Ni sawa.
Before tufikie kusanitize simu yako, umekuja kufanya nini hapa?
Alinipigia simu akasema nataka tuongee. Sasa sijajua kenye tunaongelea.
Yeah, nilimuita nikuja nimwombe msamaha juu nilimkosea sana. Nataka tu na deserve tu kumwomba msamaha juu ya watoi, alafu juu yangu mwenyewe. Yeah. So ndo maanake babe, nilikuita tu hapa nikuombe tu msamaha. Kama utaweza kunisamea tafadhali. Juu unajua nilikukosea na si eti bado still nakupenda na bado nakupenda tu sana. After vitu zote zenye zilifanyika, I still love you babe. Will you forgive me?
Tunanipenda. Mimi nipendi na mimi si babe. Babe ni nani? Mimi si babe. Na sina msamaha unless kama uko willing kunirudishia pesa yangu.
Okay, nasikia mnaanza kuongea story na hela hapa. Hebu naomba nikusanitize kwanza, tujue kama uko loyal kwenye mapenzi ama kuna vile direct, unaonaje?
Unafaa hivyo.
Acha tumsanitize, unaweza pata ame give up na mapenzi ya huyu jamaa ama alikuwa na backup. Unajua hatuamini pia nyinyi mademu wa Gulf, eh? Naomba nisaidie simu yako.
Shika.
So ladies and gentlemen, huyu dem bado yuwapenda huyu kaketu bana. Huh? Jamaa amewekwa wallpaper. Director nataka kuzoom.
Ndani
Jamaa amewekwa wallpaper. Sijui kama itaonekana.
sasa unaonyesha simu ya nini bana? Kodi.
Ah, imezima. Ndio hii, ndio hii. Jamaa amewekwa wallpaper.
Unanionyesha nini bro?
Ah, director wacha upuzi. Umeona?
Eh, inaonekana.
Imeonekana?
Inaonekana.
Mary, bado yapenda huyu jamaa. Shida ni gani? Acha nikusanitize. 20 attempts to unlock with fingerprints. Enter your PIN instead. Eka pin sasa. Jimejilock. Okay. Kwanza ulikuwa umesave aje jamaa wako?
My life.
Your life. Where? Your life? Tuangalie hapa. Naona wewe ndo ulimpigia 3 hours ago. Outgoing call. Mkaongea for 16 minutes.
Yeah.
Mlikuwa mnaongea nini?
Alinipigia kwanza, ndio hiyo hapa chini. Alinipigia kwanza, ndio hiyo. Sasa mimi nikakata simu yake, alafu baadaye venye nilimaliza kenye nilikuwa nafanya sababu nilikuwa busy, nikampigia.
Alafu kaniambia jamaa aitwa RK, anaitwa Hassan.
Eh, hiyo ndo jina yake.
So Hassan, wewe ulikuja kutupima na jina RK. Hassan wewe. Hassan wewe. Huyu jamaa bana anaji huku unataka ujulikane na jina, ulikuwa unataka confuse watu bro, si ndio?
Hapana, si eti kuconfuse watu.
So wewe ni Hassan si RK. RK ni jina gani bro?
RK ni jina tu ya mtaani.
So kwanzia leo si tuachane hilo jina RK. Tukiite jina ambalo tunajua. Hassan, si ndio?
Hata hiyo tu bado iko tu sawa.
Sawa sawa Hassan. Sawa sawa Mr. Hassan. Mr. Hassan. Bibi yako hapa haina haja ni msanitize bro. Juu unaona kwa call logs ni mom, sister yake amemsave kama Rita Sis. Anaitwa Rita Sis. We? Ni Rita Sis ama Rita Sis ama Ride. Anyway, whichever the case, hiyo haina haja ni sanitize. Ama mafans wako unaona aje? Sitaki niingililiwe na mafans waseme mbona siku sanitize huyu dem. Na amefurahia bana. Hebu leta WhatsApp. Hapana, hatuwezi lenga hii kitu hivi.
Watu wako na jibu, atakuwa na cheat na nani?
Acha tuangalie bana.
Angalia tu.
Unaweza pata. Sawa. Hii hapo iko sawa, ndo nilikuwa nataka. Ni jina gani bro unaweza shuku hapa ndani, labda wewe mpenzi wako anaandikia mtu mwingine pale. Yale majina anakuitanga labda anaita mtu mwingine pale kwenye WhatsApp.
Hebu search, kuna boys nilikuwa namshuku sana before and abroad. Alikuwa anajiita Jaden.
Jaden.
Yeah.
Tuangalie message za Jaden. Exactly, Jaden. Alafu amemwekea ile emoji ya burning heart. Burning heart. Hebu tusome tuone ni aje. Hello, I'm in Kenya. Hii ni yesterday. Can we meet up for coffee? Nope. I'm nursing some heartbreaks. Nani ana nurse heartbreaks ni wewe? Acha tuendelee tu. Do you mind if you can be my second wife? So Jaden ako na mwanamke?
Eh.
No, I love my husband. Hey, unaandika sheng bana. Because anyway alikuwa anamaanisha hivyo because tumezaa na yeye watoto wawili na bado nataka wawili. Ah. Bro, sasa si unaona unapendwa bana. Ni nini tuendelea kusoma hapa? Anyway, nice of you. Tupatane next month basi after nimetoka Ocha. Jaden ako ushago, si ndio? So umepanga kupatana next time.
Akiniambia.
Next month.
Eh.
Director anasema next month si.
Next month.
Next month. Anyway, hapa hakuna kitu ya kusanitize. Hiyo she's kinda loyal. So bro, mafans wamesema msameane bana.
Yeah.
Na mimi si furaha yangu nikiona mkikasirikiana. Bado hujapona, naona mkono kwa mfuko bana.
At least sahii niko at Least kidogo.
Lakini yule anakupenda bana. Unajua yeye ndo alipigia nani? Alipigia daktari simu akamwambia. Ulimwambia aje?
Daktari. Nilimwambia tu asimuumize, asiache akufe. Nataka tu kumfunza lesson.
Na ukamwambia atoanishe.
Mimi sina ubaya. Atoanishe tu kwa ile huruma.
Sasa mbona huko achio jamaa kwanza apitie siku mbili tatu hivi bana. Ona vile anashtuka.
Watoto wangu, watoto wangu.
Bana watoto wake. Sasa hivi yeye ndo anawashughulikia vizuri. Basi sisi msameane tu.
Babe, hebu ngoja. Yaani venye nahangaika, ni wewe ulifanya hii kazi yote?
Unahangaika, unahangaika nini? Unahangaika.
Brighton the PL mama.
Inakuaje? Nataka nikusanitize pia. Acha nimalizie hawa tuone ni aje.
Babe, yani ni wewe ulifanya hii kazi yote? Venye nahangaika hapa ni wewe ulifanya hii kazi yote?
Acha kunishika, usinishike, usinishike.
We? Kwani kunaenda aje tena?
Usinishike.
Ah, si eti kukushika.
Sasa mbona unaniguza? Ngako niguzi kaa huko.
Yaani venye nakupenda and then ni wewe ulinifanyia hii kazi yote.
Unanipenda we? Mapenzi ni nini? Unanipenda wapi? Unanipenda.
Venye nimekaa ku apologize kwako.
Unaniapologizia nini? Sitaki apology. Sitaki apology.
Achana na simu kwanza, nakuuliza aje?
Ah, wacha simu ni yako. Simu ni yako.
Nimekaa mku apologize alafu una scroll tu simu.
Ulinunua. Ulinunua.
It's like unitaki ama si nimekaa mku apologize.
Simu ni yangu. Ah, ulinunua simu, ulinunua simu. Una apologize nini? Una apologizia nani? Ka apologies huko. Ndio uwe apologize mlikuwa na yeye. Sitaki apology.
Kwa apologize hadi mwenye nilikuwa na yeye.
Ah, niache. Niache.
Eh? Nimekaa mku apologize alafu una nini?
Niache, uniache. Uniache. Ah, songa huko niache. Apologies.
Wewe kuwa serious. Achana na simu kwanza, ni apology chenye.
Apology ni ya nini? Ni ya nini apology? Kana apology yako. Lakini kama unataka nikusamehe, niko na condition moja. Unirudishie pesa yangu yote 475,000.
Nini?
Nirudishie pesa yangu yote.
Pesa.
Umesikia nimesema pesa? Wewe ni mtu mzima, utafuta pesa yako, nirudishie pesa yangu. Nitakurudia, nitakupenda, hata nitakusamehea na nitasahau kama kuna kitu kilifanyika. Otherwise, hakuna msamaha. Enda umuombe wewe mwenye mlikuwa naye msamaha. Sitaki mambo yako.
So ni wewe ulishughulika juu ya hii story?
Ni mimi, ni mimi utafanya nini mimi? Ni mimi utafanya nini?
Hebu niulize, hiyo 475,000 ni ya mwaka mmoja ama miaka 4 yote?
Hiyo miaka 4. Lakini nilikuwa nimetuma zaidi, lakini ile yenye nataka nilimwambia ni save 475,000. Hiyo ndio nilimwambia niweke kwa account yangu.
Yenye uliniambia ulimwambia the last 2 years sasa ukienda kumalizia.
Hiyo pesa niwekee. Lingine nilituma atumie kando na watoto, lakini hiyo nilimwambia niwekee kwa account yangu. Sijapata chochote.
Umeangalia kwa account?
Iko dormant yenyewe, account hata imefungwa. Iko dormant.
Wewe umeangalia ukaona hakuna kitu.
Nimeangalia, ndio hii statement hapa, ndio hii statement, ndio hii. Inasema nini? Hii statement inasema nini? Inasema nini? Mimi ni mjinga? Shindo ukiniambia.
Okay, mimi nimekaa mko apologize.
Ah.
Sijakuja tupigane ama tufanye nini.
Kaa na apology zako, kaa na apology zako, kaa na apology zako.
Mimi nimeumia, nimeumia, nimeumia ya kutosha.
Umia, umia, umia.
Unasikia? Nimeumia ya kutosha, nimekaa to apologize kwangu.
Hiyo ndo adabu. Umia. Umekaa. Usikuje, usikuje. Kwanza songa, songa. Songa huko, hata nimemwona daktari. Acha kwanza niende nione daktari pale mbele. Usijaribu.
Arke. Guys, it seems like this lady has another mission.
Unaenda kuona nani? Huyo daktari ndo mlifanya niumie hivi vyote juu yangu.
Niondokee. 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 Nimekwambia uniondokee.
Ukienda kumwona.
Niondokee. Niondokee.
Cheki, amwezi ongea msikizane.
Ah ah.
Mary, amwezi ongea msikizane. Daktari tena anatokea wapi?
Tunaongelea nini? Tunasikizana nini?
Just ongeeni msikizane
Tunasikizana nini?
Yaani mi hata mi kitu yenye imenishtua, vitu zenye nimepitia zote ni huyu dem.
umalizie kitu.
Yaani babe, unaweza nifanyie hivi venye nakupenda.
Usiniite babe. Usijaribu kuniita babe. Tutakosana vibaya sana. Babe nini? Babe ni nini? Wakati ulikuwa unacheka ulikuwa unajua babe.
Venye
Hebu niondokee. Nasonga huko.
nilikuwa na cheat mimi nilikuwa na cheat.
Ah, songa huko.
Ah ah, kwanza nijibu.
Niondokee. Niondokee kama hutaki drama niondokee.
Si eti drama. Eh?
Simuongee tu msikizane hii kitu ishe. Daktari tena anatokea wapi?
Atuongelee hii maneno. Mwache niende nione daktari kwanza.
Daktari ametokea wapi sasa?
Acha niende nikaone daktari.
Venye niliumia hii design yote, hii design yote kuumia, daktari ametokea wapi?
Kumia ni mimi nilikuumiza, mimi nilikuumiza ama ndio uliniumiza?
Okay, usiite daktari hapa.
Wewe tu ndio uko na roho. Wewe ndio uko na roho peke yako.
Acha hii story tusolve nikiwa na wewe.
Wewe ndio uko na roho ya kuumizwa peke yako. Tuna solve nini? Nirudishie pesa yangu tuta solve. Kama urudishi niache na usinifuate.
Bro, uko na hiyo pesa? We?
Unaenda, hakuna place unaenda, sikuachi na hakuna place unaenda. Sikuachi na hakuna place unaenda.
Simuongee tu msikizane umalizie hii story bana. Eh?
Si kusikizana.
Watu cheat na watu sameana.
Venye nimeumia, imagine ulinipata wapi?
Hmm? Hmm?
Ulinipata wapi?
Mathare. Bado jamaa alikuwa ameepa.
Kwani alikuwa amechizi?
Nilikuwa nafanya nini?
Alikuwa amechizi. Mathare alikuwa anafanya nini? Yaani mgonjwa.
Alikuwa na demu, bado alikuwa na yule demu wake wenye alikuwa amekwamana na yeye.
Yaani mgonjwa. Walikuwa na ule demu wake alikuwa amekwamana, basi waende waendelee. Na wakiwezekana wapatiwe huko hivyo hata kama ni ward, wakaange huko juu ni wazimu wote wawili.
Pia imeanza kunichomea. Nimekaa mkuapologize na
As
Niondoke.
wewe unapaa
si umeniuliza ni ulikuwa wapi? Eh?
we babe.
Mathare. Yaani alikuwa Mathare. Ulikuwa Mathare.
Babe.
Babe, babe, babe.
Babe. Okay. Nimekaa mnisamee basi.
Ah.
Sikia.
Sisamehi. Sasa hata imekuwa wapi?
Basi siondoki hapa mpaka nitakaa hapa kwa barabara.
Kaa. Kaa hapo.
Niambie
Kaa, kaa ukufe.
Eh, boss,
utanisamea ama utanisamea.
Kaa ukufe.
ai.
Kaa ukufe.
Niambie utanisamea ama utanisamea.
Kaa ukufe.
Utagongwa na gari juu ya stress bro, si muongee tu mmalize bana.
Kaa ukufe. Kaa ukufe.
Una gari karibu ipite na wewe bana.
Kaa ukufe.
Eh?
Rudi, rudi ukanyangu. Rudi, hata kuna nyingine inakuja. Enda ukanyangu.
Okay, nisamee basi.
Ninihusu, enda ukufe, enda ukufe huko, enda ukufe.
So furaha yako ni nikidedi.
Nini umebakisha kwa maisha? Wewe una faida gani kwa maisha? Enda ukufe. Na usishinde ukiniguzaguza by the way. Usishinde ukiniguzaguza. Niko na stress enough. Usiniguzaguze mimi.
Uwe kuwa serious.
Nimekuambia.
Wa? So naona daktari ako na Probox huko.
Ati huko umekaa na daktari.
Sio?
Mniache.
Daktari anafanya nini huku?
Mniache.
Mimi naona anakula. Director, naona daktari huko.
Niko na shughuli yangu.
Ile uko na Probox bana.
Daktari anafanya huku tena nini?
Niko na shughuli yangu. Mimi ni mtu mzima, sina ID. Usiniulize hivyo tena.
Si daktari ni mwenye alifanya nikwame huyu.
Ah, we. Eh. Wewe unajuaje kama ni huyo? Daktari, unafanya ukoma. Koma, kufa huko. Tashindia kitu moja. Tuwasikiane.
Okay, nisamee basi. Acha kupiga simu.
Hello? Hello?
Nisamee. Babe, nimekaa ku apologize.
Usinishike.
Mimi sijakaa kuleta mvugo.
Usinishike. Usinishike.
Unasikia? Sijakaa mtu wake.
Rudi Mathare. Boss, rudi Mathare.
Okay, sirudi Mathare babe.
Boss, rudi Mathare. Aya, nipe pesa yangu. Hiyo ngumu, niache nipite.
Saisi. Babe, nataka nikupigie magoti.
Vitu ni tatu.
Ah, nimepiga magoti basi.
Eh?
Nisamee. Come babe.
Ai, bro, si unaumia bana.
Nisamee. Acha niumie, nisamee basi. No, sikuachilii mpaka unisamee.
We?
Mpaka unisamee.
Eh. Boss.
Sikuachilii mpaka
Sasa umeamua kupigana?
sikuachilii mpaka unisamee. Ndo nitakuachilia.
Siwezi.
Ndo nitakuachilia.
Siwezi. Ah, siwezi. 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 Ah, siwezi.
Sitakubali uende mahali kuna daktari mpaka unisamee.
Siwezi. Ah, basi niachilie niende home. Ulikuwa unaniitia?
Sikuachilii.
Ulikuwa unataka tumiti tufanye?
Nimekuita hapa tu ni apologize.
Ah.
Wallahi simsikize tu.
Hii kuniembarrass huku kote.
Just forgive him.
Unanipigia magoti aje?
Just forgive
Niachilie, ah,
Juu
your ai.
niachilie.
nakupenda.
Unanipenda? Unanipenda na ukacheat. Si unanipenda?
Wallahi msamee, just forgive him.
Si unanipenda? Ukacheat na unanipenda?
Msamee tu Mary.
Nimekaa mnisamee.
Siwezi. Ah, siwezi.
Nimemhurumia wallahi. Just forgive him.
Siwezi. Ah, siwezi.
Sikuachilii basi. Sikuachilii.
Siwezi. Kaa hapo, unataka kukaa hapo? Nikutafutie stool.
Eh.
Nikutafutie stool nikupe.
Ya nini?
Unataka kukaa hapo?
Ya nini?
Si unataka kukaa hapo?
Stori ya nini?
Nitakuachia, nitakuletea.
Sikuachilii.
Ah.
Hey, hii ni aibu bana. Si umsamee.
Acha kuwa aibu lakini na apologize.
Siwezi.
Eh?
Siwezi.
Bro, hujui chenye nimepitia.
Mwanaume kukupigia magoti hivyo like.
Acha apige. Mimi nimemwambia apige magoti.
Hmm?
Nimemwambia apige magoti. Mtu anacheat on me of all the things mimi.
Aki wallahi just forgive him.
Si hiyo hiyo kuteseka yote mpaka nimekaa hapa hivi ku apologize.
Wewe unadhani mimi singecheat? Wewe unadhani mimi singecheat?
Na mbona umekuja na daktari?
Unadhani mimi singecheat?
Eh? Na mbona umekuja na daktari Mary?
Mimi singeweza kukucheat wewe.
Hebu ngoja Mary, mbona umekuja na daktari tena? Ama inapatikanaje? Anapatikana huko pia.
Aya, niko na shughuli na daktari.
So ulimuita the same lane, yani njia
Ai.
Daktari hata anafanya nini hapa?
moja. Si I'm worried tu.
Daktari anafanya nini hapa?
Leo umeongea na daktari leo?
Story yangu na daktari, story yangu na yeye daktari anaingililia wapi?
Ai. Si umalizie kitu bana, msiwe jamaa. Msiwe jamaa tu.
Eh?
Eh? Hmm? Mary, please, si msamehe tu. Wanaume ukosea, wanadamu ukosea, wanawake ukosea.
Niache.
Kama sikuachilii kuja.
Oh yeah.
Bro, unaona venye watu wamejaa kwa mabalcony.
Eh?
Unaangalia tu venye mnajaa.
Wow. Watu wamejaa hadi huku the other side. Aki, hii ni aibu mnaleta. Si msameane bana.
Acha ikuwe aibu lakini na acha ikuwe aibu but ni mimi najua bro chenye nimepitia man. Ni mimi najua. Hivyo vyote.
So utaamka kutoka hapa?
Sitoki hapa mpaka anisamee.
Si basi mwende msolve. Hebu tokeni kwa barabara bana, mnajitia aibu.
Sitoki kwa barabara.
Hebu enda muongee
Mwambie basi aniachilie.
Hakuna place naenda.
mkiwa peke yenu.
Mwambie basi aniachilie.
Arki.
Simwachilie.
Na mbona kwanza mmenileta hapa? Huyu mtu niachilie.
Nani amekuleta hapa Mary?
Daktari
Si wewe ndio umenipigia simu.
Alinipigia simu nimekuja hapa.
hata anafanya nini hapa kwa historia yetu?
Na wewe ukanipigia simu, mimi ukaniambia hebu kuja uone vile napewa do zangu. So mlikuwa mmesikizana na kuleta do.
Iko wapi do? Iko wapi do?
Mlikuwa mmesikizana?
Do ni magoti.
Boss, hapa tutafanya aje?
Daktari anafanya nini hapa kwanza?
Eh?
Daktari anafanya nini hapa?
Kwa unataka tuongee, amka.
Kwa story yangu.
Kama unataka tuongee, amka. Amka hapo penye uko. Amka.
Sawa, uniongelesha.
Amka.
Daktari anafanya nini hapa? Ndio ule. Anafanya nini hapa?
Mimi nasikia kutoroka hapa bana. Mnatutia aibu. Mimi mwenyewe nimetoka kwa nyumba bana kama niko na short juu umeniharakisha. Mary, umeniharakisha. Kuja uone vile napewa do tumalizie hiyo story.
Mimi nilikuwa nadhani nakuja kupewa pesa yangu.
Eh?
Iko wapi pesa? Iko wapi pesa?
Mimi sikuwa nakuletea do.
Wacha kwanza kuongea.
Mimi sikuwa nakuletea do.
Ulikuwa unaniletea do, ulikuwa unataka kuniona.
Nilikuwa nimekaa mni apologize.
Ulikuwa unakuja ku apologize.
Juu hiyo story yote, hiyo story yote, hiyo story yote yenye
Ulikuwa umeniambia story ya Mathare? Ulikuwa umeniambia story ya Mathare? Ulikuwa umeniambia? Ulisema unataka ku come out clean. Si ndio? Ku come out clean. Mambo ya Mathare naisikilia hapa. Haya. So hakuna kitu tuna discuss. Tumalize hivyo. Tumalize hivyo. Hata pesa yenyewe ndakuachia hata pesa sitaki.
haja sasa.
Ndakuachia hiyo pesa. Sitaki.
Sitaki uniachie pesa yako.
Hujaniletea? Ulikuwa uniletee? Hivyo hauna unanitafutia wapi?
Tafutia. Si kwa saizi sina, lakini nitakutafutia pesa yako.
Hata hauna utatoa wapi na yako ni ya kupelekea huyo msichana wako?
Msichana uliniona na yeye.
Haya.
Si umalizie story tafadhali kama watu wazima.
Niache nikaongee na daktari. Niache nikaongee na daktari.
Arke,
Nataka time ya kufikiria.
mwache aenda ongea na daktari.
Nataka time ya kufikiria.
Tuenda nikupush nisikie wanasema story gani huko.
Mniache. Niache. Usinishike, usiniguze, usinifuate hapa.
Eh? Bro, mfuate uwezi jua nini napangwa. Angalau ukiwa huko guys. Hey, ni kunoma bana. We always tell you nyinyi watu bana kweni loyal kwa mapenzi. Acha ni sanitize hiyo tuone ni aje kama anapenda. Ni aje? Wewe unaitwa aje?
Mimi ndio sina jina.
Eh?
Mimi sinanga jina.
Una cheat?
Kabisa, mimi ni cheater.
Wewe ni cheater? Yeye anasema yeye ni cheater na cheat vibaya sana. Nikusanitize tuone ni aje. Ai, huyo anatoroka bana. Wa? Hatuwezi pigia chali yako tusikie kama anakupenda. Amekubali tumpigie. Hebu leta simu bro.
Mimi sister, mimi sinanga chali.
Chali yake kama umeangalia hii video bana, umesikia anasema yeye ni sister hana mtu. Eh? Chali yake kama anaangalia, yeye anasema yeye ni sister hana mtu. Sasa ni tukuje tuwa sanitize. Tunaweza pita mpaka kwa plot. Tuone kama mko loyal. Eh? Hamtaki hivyo. Tunaangalia tu. Eh? Mko sawa kabisa? Sawa sawa. So ladies and gentlemen, we go by the name Brighton Thee PL. Ensure and be sure that you subscribe to 100,000 subscribers, ladies and gentlemen. Alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. The other hand pale, naona daktari wamepatana, RK yako huko, Mary yako huko, daktari. Anyway, sisemi kitu. Nataka ni kanyage pale mdogo mdogo tu. Nifike pale nisikie mambo yanakuaje. Nikifukuzwa kama ni mambo ya private, mimi nitarudi. Sina director. Wacha tufike huko tusikie mambo yatakuwaje.